Bwana asifiwe sana. Jesus. Bwana Yesu uko wapi? Mpenzi wangu, rafiki, njia gani amekwenda?
Nitamwonaje mimi?
156, twende. Jutishwa na dhambi na huzuni, Yesu mpenzi mwema, namtafuta kwa bidii.
Sauti yangu nalia wapi Yesu? Ndani mwangu sina raha mpaka nimwone Yesu.
Yes.
Ningekuwa na mabawa
Ruka upesi
milimani
mabondeni kumtafuta Bwanangu. Ndoa shida zangu, maharibifu yote, nikiona tabu mimi anituliza yeye. Nitafanya bidii sana kumtafuta popote, sitachoka kutembea mchana hata usiku. Bwana Yesu nitokee, roho inakuita, niondoe na maovu, Yesu Mwokozi wangu, utulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Nikupende, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Beti ya kwanza. Bwana Yesu yuko wapi? Mpenzi wangu, rafiki, njia gani amekwenda? Nitamwonaje mimi? Roho yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema, namtafuta kwa bidii.
Nyosha mikono yako kwa Bwana, nyosha mikono yako kwa Bwana, ungana na huyo mwimbaji. Kuna mazingira unafika unahitaji msaada wa Bwana. Ulimwengu umezungukwa na nguvu nyingi sana za ushawishi na dhambi. Ukiangalia hali ya maisha yako ulionayo yamebanwa kwenye sekta ya fedha. Mtu mmoja alisema, namtumikia Bwana lakini mbona hali ya maisha yangu haipo kama inavyotakiwa? Lakini wenye dhambi ndio wanaofanikiwa.
Ni kweli sitaki uasherati, lakini ukiangalia hali ya maisha yako ni mbaya. Ni kweli hutaki kuabudu miungu mingine, lakini ukiangalia hali ya maisha yako, na wengi wamebanwa kwenye hiyo kona. Wengi wamebanwa kwenye hiyo kona, wengi wamebanwa kwenye hiyo kona. Funika macho yako, nataka utafakari kwa Bwana. Tafakari kwa Bwana, la sivyo jehanamu ya moto unaingia. Shida ni kwamba Mungu wetu hajawahi kusikia sababu. Yaani wewe ukianguka kwenye dhambi, hutaenda eti kwa kusema Mungu, mimi maisha yangu yalikuwa ni magumu ndio maana nilitenda dhambi. Dhambi ni dhambi, na jehanamu ya moto utaingia. Utaingia. Ndio maana huyu mwimbaji akang'ang'ana, kang'ang'ana kumtafuta Bwana asubuhi, kumtafuta Bwana mchana, kumtafuta Bwana jioni. Maisha yangu yote yakae kwa Bwana. Yesu alikataa, aliambiwa nisujudie ulimwengu wote nitakupa. Tumesikia shuhuda za baba hapa alivyokuwa akisema, wapo watu wako tayari alale na wewe usiku mmoja tu upate hela nyingi. Sasa ndani yako kama huna ile nguvu ya kukataa hiyo dhambi, na watu wengi wamebanwa hapo, kanisa limebanwa hapo. Hapo ndo kanisa limebanwa sana, bila kuwa na uwezo ndani, bila kuwa na uwezo ndani. Pima sasa hivi, baba ameongea, angalia watoto wadada hata hawajui baba yake ni nani, hajulikani. Kanisa linaenda wapi hilo? Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako, tafakari Bwana, tutapataje kupona? Tutashindaje hapo? Na Yesu karibu anarudi. Sina uhakika, lakini tafiti zilifanywa kule Kenya. Kila mwanandoa atakayekutwa bikira kwenye ndoa yake kuna zawadi. Mchungaji alikaa karibu miezi 8 9, kila ndoa ikipokea hakuna bikira. Alafu ukiangalia watu hawana ndoa, tunaishije? Kuna mazingira lazima tuamue kuishi sawasawa na ahadi ya Bwana, sawasawa na neno la Bwana. Nataka kwa dakika chache tuombe msaada wa Bwana. Tuombe msaada wa Bwana. Tuombe msaada wa Bwana. Ana sana za sitaki kwangu. My Lord. Sema Bwana Yesu. Inua sauti yako. Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimelikubali. Wenye dhambi wakikushawishi, wala usikubali, nisikubali. Ee Bwana, unanijua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ukweli ni kwamba wenye dhambi ushawishi wao wakati mwingine unanishinda, unanishinda. Yesu, nimesikia ujumbe wako. E Bwana, ninaomba unipe nguvu za kukataa mashauri ya dhambi. Yesu, Yesu, nipe nguvu za kukataa mashauri ya dhambi. E Bwana, ninaomba rehema zako. Kama kuna ushauri wowote wa dhambi niliusikia nikaufuata kabla ya siku ya leo, Yesu, ninaomba toba, unisamehe, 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 nisamehe. Rehema zako, rehema zako, rehema zako. E Bwana, unipe. Umesema ni huruma zako hatuangamii. E Bwana, nihurumie, nihurumie. Hebu nenda mbele za Bwana sasa kwa dakika chache sana. Nenda mbele za Bwana kaombe toba. Kama kuna jambo lolote ushawahi kusikiliza, ushauri wowote mbaya, kila mtu aombe. Ushauri wowote mbaya ulishawahi kusikia kutoka kwa wenye dhambi, kutoka kwa wenye dhambi, nenda mbele za Bwana. Awe ni rafiki yako, awe ni mchungaji wako, awe ni baba yako, awe ni jirani yako, awe ni Mkristo mwenzako, alikushawishi ukafanya dhambi mbele za Bwana. Mungu alimwambia Kaini, Kaini, Mungu alimwambia Habili, Mungu alimwambia Adam, Adam, na umekula lile tunda nililokuambia usile. Adamu akasema, mwanamke huyu uliyenipa ndiye aliyeniambia.
Haya rikaraboshanda rimanda, nenda mbele za Bwana, omba rehema na toba, mwambie Bwana nisamehe kama kuna ushawishi wowote niliusikia, iwe ni kwa mama yangu. Mungu alimpa adhabu Adamu ni kwa sababu alisikia ushauri wa mke wake anaitwa Eva. Aliposikia ule ushauri Adamu adhabu ikatolewa. Eva naye mwanamke naye akaambiwa, nani aliyekushawishi? Akasema ni huyu nyoka. Nyoka naye akapata adhabu. Rimandarabo shanda. Nenda mbele za Bwana kwa dakika chache, omba rehema na toba, omba rehema na toba, omba rehema na toba, omba rehema na toba. Vijana tumejichafua sana. Rimanda rabo shanda. Vijana tumejichafua sana, vijana tumejichafua sana. Thamani ya miili yetu haipo tena, thamani ya maisha yetu haipo tena. Wamama kwenye ndoa mnakutana na ushawishi huko, wababa mnakutana na ushawishi huko, ili muweze kusaliti ndoa zenu. Nenda mbele za Bwana, wewe ndio unayejua roho yako. Karabo shanda rabasaka. Unasema wewe ni mchungaji ananiambia hivi, ndio, lakini kumbuka anaweza kuvamiwa na shetani saa yoyote. Rikarabo shanda rimanda rapakoriamandila rapakorabo shanda rimanda. Adam, je, umekula lile tunda nililokuambia usile? Adam, umekula lile tunda nililokuambia usile? Akasema mwanamke huyo, katika jina la Yesu, rehema zako e Bwana mabwana, naomba zipite kwa huyu mama, naomba zipite kwa huyu dada, naomba zipite e Bwana mabwana kwa huyu kijana. Bwana uturehemu sana, Bwana utusamehe sana, Bwana uturehemu sana. Mashauri mengi tunapewa hatuyapimi kwenye neno lako. Mashauri mengi tunapewa hatuyapimi kwenye neno lako. Tukishawishiwa kuzini tunakubali, tukishawishiwa kuiba tunakubali, wakishawishiwa e Bwana kusaliti ndoa zao wanakubali. E Bwana mabwana, wako tayari kutoa fedha nyingi kwa ajili ya dhambi na dhuluma, lakini si kwa ajili yako e Bwana. Karabo shanda rapasaka. Watoto wako e Bwana mabwana wamejichafua, watoto wako wamejinajisi e Bwana mabwana, watoto wako wameiacha ile kweli yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba watengeneze uwezo e Bwana wa kukataa dhambi, wa kusema hapana. E Bwana mabwana, wako wapi wakina Shadraka na Habili wa leo? Wako wapi e Bwana mabwana wakina Yusufu wa leo ambao hawatakubali kulala na wake wa mabosi zao, hawatakubali kulala kwa sababu ya fedha. Kanda rabo shaka. Bwana mabwana, umtoe huyo kijana hapa Potas e Bwana. Bwana mabwana, umtoe huyo binti hapa Potas e Bwana, kama wakina Esther watakaokuwa mifano kwenye maofisi zao, watakaokuwa mifano kwenye barabara zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru e Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Tunachokijua dhambi inaleta mauti e Bwana, tunachojua dhambi inaleta laana, tunachojua e Bwana dhambi inaleta machafuko, dhambi ndio inafanya e Bwana mabwana tusikubaliwe na wewe. Bwana Yesu turehemu, na hali ya kukataa dhambi e Bwana ijengeke kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yote ya ushawishi e Bwana ninayalaani katika jina la Yesu Kristo. Paulo alisema, na mtu yeyote akija kwenu haihubiri injili ya Kristo, huyo mtu na alaaniwe katika jina la Yesu Kristo. Na laani kila roho ya ushawishi kwa huyu dada, na laani kwa jina la Yesu Kristo, na ilaani kwa jina la Yesu, na ilaani kwa jina la Yesu. Haitafanikiwa, haitakuwa wala haitasimama katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wema wako e Bwana mabwana, haja ya mioyo yetu tukupendeze wewe, bila kujali tunapitia upinzani mgumu namna gani, bila kujali tunapitia hali ngapi za maisha yaliyo magumu, lakini neno lako linasema mtu asiyejikana aweze kuwa mwanafunzi wangu. Bwana, naomba utupe huo uwezo sana, atupe huo uwezo e Bwana. Avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Naomba uwajalie watoto wako hawa e Bwana, hata somo hili litakapokamilika, e mfalme wa mbingu na nchi, kwa Saulo uliachilia, naomba e Bwana mabwana apatikane hata mtu mmoja tu, mmoja tu Bwana, mmoja tu, mmoja tu atakayesema ndio, atakayetengenezwa e Bwana mabwana, atakayesema naam, mimi dhambi ninakataa, mmoja tu, maana ulikuja kutafuta mmoja tu e Bwana. Naomba apatikane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kumjalia mtoto wako, mtumishi wako e Bwana, mpake mafuta ya shangwe, mpake mafuta na upako ule ambao e Bwana kwao e Bwana mabwana umemsimamisha mahali hapa katika jina la Yesu. Na muinua yeye na familia yake e Bwana, endelea kuwapa neema e mfalme wa mbingu na nchi, kustahimili katika wito huu e Bwana. Tunajua upinzani ni mkubwa, hata wao wenyewe wanakutana na ushawishi e Bwana mabwana, Wanapopita katika dhiki katika utumishi huu, ni rahisi sana e Bwana mabwana kutamani mali kwa kuiabudu miungu mingine, ili e Bwana unafua maisha upatikane, lakini e Bwana mabwana utaua na kuridhika. Karabashanda riki kiliamandaraboshanda, roho ya kuridhika e Bwana, roho ya kuridhika e Bwana na uiachilie. Sante kwa ajili ya huyu ambaye umemleta leo. Sante kwa ajili ya huyu ambaye umemleta leo e Bwana, huyu mama. Sante kwa ajili ya huyu baba e Bwana, wageni wote ambao umewapa neema ya kushiriki pamoja nasi katika ibada hii. Asante Bwana kwa sababu wamepokea kwako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hata tunavyoachana mchana huu e Bwana, baraka zako e Mungu Baba ziwe pamoja na wao, ulinzi wako e Bwana uwe pamoja na wao wanaposafiri kwa vyombo vya moto. Naomba ukawe dereva e Bwana mabwana, katika jina la Yesu. Wanaokwenda kwa miguu e Bwana, ambatana pamoja na wao. Amani na furaha e Bwana na neema viongezwe kwao katika jina la Yesu. Uwabariki wanapokaa, uwabariki wanapoamka, uwabariki wanapolala, uwabariki e Bwana mabwana wanapoinuka. Baraka ya afya, baraka ya furaha e Bwana, baraka ya kila ulichokiahidi sawasawa na msalaba ikawe juu yao, na iamuru baraka yako Kristo iende pamoja na wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu ni vya kwako e Bwana. Naomba na kuamini kila mwenye pumzi aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen, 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 amen. Mungu wangu awabariki sana kwa ajili ya ibada ya leo. Endelea kufanyia kazi hayo mambo. Unaposikia somo liingize kwenye matendo. Kazi sio nyepesi, ila unapofanya mazoezi unajikuta unaliweza. Hatujawa hivi miaka 5, 10 iliyopita, ila tunajitahidi kuapply mambo. Mengine ni magumu, lakini tunajitahidi. Mwisho wa siku.